Linasema kurejesha hatima za watu zilizobadilishwa katika ulimwengu wa roho. Kusudi la Mungu kwenye ulimwengu wa roho, Mungu alikusudia mwanadamu aishi kama Mungu chini ya jua. Hilo ndilo kusudi la Mungu alilolikusudia. Nikasema namna wewe ulivyo, ni kweli unaishi kama Mungu? Hebu muulize jirani yako, ni kweli unaishi kama Mungu? Akasema Mungu amekuumba kwa mfano wako. Wewe namna unavyofanana ndivyo Mungu alivyokusudia akuumbe kwa mfanano wake yeye Mungu. Nikasema kama unaishi chini ya jua kwa matatizo, kwa kulia, kwa kuteseka, sio mpango wa Mungu. Unaweza ukawa uko hapa ni mzee wa kanisa, lakini shetani alishapiga hatima yako, maana anajua ukikaa unaishi kwa kufikiri kwamba wanaishi kwenye kusudi la Mungu, lakini wako nje na kusudi. Leo tunapozungumza kuna ndoa za watu ziko mashimoni. Yaani mtu amefunga ndoa mume na mke, lakini hawajawahi kuishi kusudi la ndoa hata siku moja. Shetani anawinda uzao wa tumbo lako. Anajua wewe ukizaa huyo mtoto, huyo mtoto atakayezaliwa kwenye ulimwengu wa roho atakuwa ni tishio. Kwa hiyo atafanya mbinu yoyote ile ahakikishe anaua. Bwana Yesu asifiwe. Ahakikishe analeta ugumba juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ninataka ujitafakari wewe ili ndani yako uwe na moyo wa kusukuma huu mzigo wa maombi na kumwambia Bwana, ninaomba nitoe. Usipogundua kama wewe umefichwa kwenye mashimo, hauwezi kuomba. Sikia, upo kwenye ndoa lakini ndoa yako kila siku ni ugomvi, ni kulia, uwe na uhakika ndoa ilishaondolewa, haipo. Mungu anakuhitaji urejee, umwambie Bwana, ninaitaka ndoa yangu uliyoikusudia kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Okay, nataka tuangalie dalili za watu ambao hawapo kwenye nafasi yao. Dalili ya kwanza, Zaburi ya 88 mstari wa 3. Anasema maana nafsi yangu imeshiba tabu. Ukiona unaishi chini ya jua kwa mateso, kwa tabu, kwa kulia, hujaishi hatima ambayo Mungu alikupa. Nisikilize, nasema hivi, kuna watu leo hii wako hapa Kisanga, lakini Mungu aliwakusudia wasome wawe kwenye ofisi ya waziri mkuu, lakini wako hapa Kisanga. Matatizo utakayoyasababisha kama uko kwenye nafasi ambayo si ya kwako, maanake utakachokisababisha ni vurugu. Binti alikuwa na miaka 20 lakini ana ugonjwa wa sukari. Adhabu. Ugonjwa ule ule ndio uliomuondoa bibi yake. Wamechukua kitofu, wamepeleka kitofu kwa bibi, wameweka jiwe. Tafsiri ya jiwe, hautatoka mahali pale. Hawa majamaa utaishi, lakini hautaishi nje na maisha ya kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu walionaswa kwenye mashimo. Manake nafsi yake kwa kutumia kitovu wameweka kaburini. Manake huyo mtu wamemnasia pale, anaishi nje na kusudi. Kitakachofanyika utaona hapendwi, utaona hapendwi. Kila mahali akipita watu wote wanamsema yeye. Tafsiri yake huyo mtu anaishi lakini sio maisha yake. Watu wengi wanaishi maisha ambayo si ya kwao kwenye ndoa zao. Watu wengi wanaishi maisha ambayo si ya kwao kwenye familia zao. Zaburi ya 18. Mtu yoyote ambaye hayupo kwenye nafasi ambayo Mungu anataka amuone naye, cha kwanza kinachotokea ni magonjwa. Anasema akanitoa, akanipeleka panapo nafasi yangu, akaniponya maradhi yote. Kwa hiyo kilichokuwa kinamuondoa kwenye nafasi, kilichokuwa kinatoa tafsiri ya kutokuwa kwenye nafasi yake ni magonjwa. Kwa hiyo utakachokikuta kwenye nyumba yako sasa, wewe ni Mkristo ambaye uko hapa kila siku unasali, unachokikuta kwenye nyumba yako unakuta mtoto anaumwa, mwingine anaumwa na mwingine anaumwa, unakuta mnatafuta hela, hela zote zinaishia kwenye magonjwa. Tafsiri yake hiyo familia haijawahi kuishi kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mkono juu mmoja hivi. Hebu sema, Baba uliye mbinguni, uliyeketi mahala pa juu, mahala palipoinuliwa, ninajua upendo wako hautaniacha.
Baba uliye mbinguni, uliyeketi mahali pa juu, mahali palipoinuliwa, ninajua upendo wako hautaniacha.
Wiki hii ni wiki ya kunitoa kwenye mateso, kwenye mateso.
Wiki hii ni wiki ya kunitoa kwenye mateso, kwenye mateso.
Dalili ya pili, kila unachokiweka mkono wako kukifanya hakifanikiwi. Hiyo ndio dalili ya pili ya mtu ambaye hayuko kwenye nafasi yake. Yaani dada, leo unaweza ukasimama hivi, na mimi naenda kuanzisha biashara, naenda kuanzisha biashara kama jirani yangu, naenda kuanzisha biashara kama mama Mwinji pale. Unaenda unaanzisha biashara, lakini kumbe Mungu hakukuita wewe uwe mfanya biashara, wala hana mpango wa kukutaka wewe uwe mfanya biashara. Kwa sababu ya maisha ya kutokuwa kwenye nafasi, na wewe ukaenda kuanzisha biashara kama wengine. Kinachotokea, kila yoyote anayekuona mtaani anakuona hufai. Biashara yako anaiona kama mavi. Unajitahidi, kila ukijitahidi mambo hayakubaliki. Utasema okay, biashara imegoma, ngoja niende shamba. Unaenda shamba pale, unaanza kulima, mazao yako yanaharibika yote. Unapanda debe moja, unavuna bakuli mbili. Okay, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 20. Huyu ni mtu ambaye hayupo kwenye nafasi yake. Kila unachokitia mkono wako kukitukuzwe.
Ufalme wako uje,
Ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe. Sema hapa duniani kama ilivyo wapi? Wapi? Kaa kidogo. Nataka tutafakari. Na hii ni sala tunaswali kila wakati. Baba yetu aliye mbinguni, tumekariri kama chakula cha asubuhi na jioni. Hatukuwahi kuitafakari imebeba ufunuo gani, imebeba kitu gani. Yesu alipotazama akaona, nyakati zinazokuja watu hawatakuwa kwenye ufalme, watakuwa nje na ufalme. Anasema ninyi salini hivi, mweleweni Baba aliye mbinguni, litukuze jina lake, utakeni ufalme wake uje duniani kama ilivyo kama ilivyo.
Mbinguni, mbinguni.
Asubuhi nikauliza makusudi ya Mungu wewe kukuumba, unaishi kama Mungu. Manake kuna aina ya maisha unapaswa yaishi hapa duniani, hapa duniani kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kuna aina wewe wakati unaumbwa Bwana alikupa package fulani ya maisha, alafu hiyo package ya maisha ambayo Bwana alikupa unapaswa uje nayo uishi nayo hapa duniani. Mapenzi yako yatimie duniani kama ilivyo, kama ilivyo. Ni kweli namna unavyoishi ndivyo mbingu inavyotaka uishi. Ni kweli, ni kweli. Mbona sio kama watu wana hasira mno? Ni kweli, ni kweli. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ni kweli kabisa.